Nafikiri Simba kwenye uwanja wa mazoezi ama Mwalimu Fadlu kwa ujumla, nafikiri atatakiwa kufanya kazi kwa ukaribu sana na viungo washambuliaji wake hasa wa pembeni kwenye bidhaa ya mwisho ambao wanaipeleka kwa wale washambuliaji. Yaani hilo liko wazi kabisa Ahmed. Nafikiri bado huduma ambayo inatoka kwa Chasambi, Kibu kwenda kwa wale ma center forward wa Simba ni kama haijitoshelezi hivi, na ndio maana nafikiri ukijaribu kutizama, hata tukijaribu kuulizana hapa, ni mara ngapi umeona Mukwala au Leonel Ateba anatengenezewa ile clear cut chance ambayo tunasema sasa bwana, hapo ni wewe tu, yaani kwamba bwana hii ni wewe. Jana imetokea chance, of course aliye set up ile chance ni Ngoma, ni kama vile ulikuwa unawaona Bravos walikuwa wamepanda sana, walikuwa wanacheza high line. Imetokea situation ambayo ni watu wawili wamebaki, then imepigwa tu mpira mrefu, lakini nafikiri naweza nikakumbuka tu through pass ya Mukwala kwenye mechi na Yanga ambayo of course ilikuwa kama ni offside, lakini ndo at least tulimuona Ateba aliyekewa. Tofauti na hapo, tukisema tukumbushane Ahmad hapa, tunaweza tukakaa tusijue ni mara ya mwisho lini au ni mara ngapi umeona kumekuwa kuna situation ya wale wide players kutengeneza nafasi ambazo ni nzuri kwa washambuliaji, na ndio maana
Na ndio maana unategemea kumwona huwa akifanya hizo kazi kwenye kutengeneza nafasi.
akifanya hizo kazi, lakini shughuli inakuwa ngumu.
Kama yeye hatengenezi, shughuli inakuwa ngumu zaidi.
Na of course mnapokuwa mnacheza wote watatu, haibaki kuwa ni kazi ya Ahoua peke yake, kwa sababu kitu ambacho kinafikirisha kwenye ligi kuu, Chasambi hana pasi ya mwisho, Kibu hana pasi ya mwisho. Isitoshe wote pia hawana magoli. Tuachane na issue ya magoli, tuje tu kwenye huo usaidizi kwa wale watu wanaocheza katikati. Hakuna hata mmoja mwenye pasi ya goli pale. Kwa hiyo unajiuliza mwisho wa siku ufanisi tunaupata wapi? Maanake ufanisi unajua tayari ushapungua mpaka hapo. Na ndio maana wakati mwingine unakuta ni kama vile Ateba kuna maeneo anapokea mpira au Mukwala, alafu bado anatakiwa kuwa na kazi ya ziada ya kufanya ili nafasi ifunguke. Yaani maeneo ambayo unajikuta anawekewa mpira labda Mukwala au Ateba ni kwenye maeneo ambayo bado anapaswa kuwa na ule utashi wa kufanya kitu zaidi, kama ni kumpunguza mtu, kama ni kujaribu kuitafuta engo vizuri. Na wakati kidunia Ahmed, washambuliaji wote wanapenda kuwekewa vitu kwenye sahani. Yaani anataka mtu kitu kwenye sahani, na ndio maana nafikiri George aliwahi kuzungumza kuhusu kauli ya Haaland kwamba hatojali kama atagusa mipira mitano tu kwenye mechi, lakini as long as atafunga. Mshambuliaji hataki mambo mengi, anataka tu awekewe washambuliaji wote, iwe ni mshambuliaji ambaye anapenda kuishi kwenye boksi au nje ya boksi, washambuliaji wanapenda service. Sasa mwisho wa siku situation ambayo viungo wa pembeni wa Simba wanaitengeneza ni kwamba wanakufanya wewe Ateba au Mukwala uwe na kazi ya ziada, na wakati mwingine unapofanikiwa kujiongeza na kuzitengeneza situation ama kuifungua nafasi, unakuta ushafanya kazi kubwa, hata ule utulivu sasa wa kumalizia lile tukio pia unakuwa mdogo.
Unajua Bwana Job, mimi
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.